Yao, Mseto East Africa leo tumepata bahati kubwa sana ya kuwa na msanii tajika zaidi sasa hivi Afrika Mashariki, namzungumzia Timmy Tdat. Timmy ameachia video ambayo ilikuwa gumzo Afrika na Afrika Mashariki na Afrika nzima, Vitamin U. Kwanza, what inspired the video Vitamin U?
Okay, so kenye ili inspire video yenyewe ilikuwa tu ka freedom fulani, ilikuwa nataka ku exercise freedom fulani
Aha.
yenye ni ngumu kwa wase wengine kukuwa nayo. For example, as a secular artist, kuna kitu gospel artist hawezi fanya. Kabla nikuwe msee wa gospel, wacha nifanye vitu za secular zenye zinaweza happen. That is number one. Then number two, kutry tu kuipeleka level ingine. Mbona wakina Trey Songz wanaifanya?
Aha.
Mbona majui ki happen ni kitu fresh tu.
Aha.
Unajua so kuna freedom fulani wataka kuonesha wasee.
Aha.
Tunahitaji mkitukubalia fresh.
Okay. So wakati ambapo ulikuwa unafanya hiyo video, je, ulikuwa una anticipate kwamba kutakuwa na backlash kwa video yako?
Sikuwa na expect kama kutakuwa na backlash, but nilikuwa najua watu wata enjoy because ngoma yenyewe vile iko, that was the only way tungeweza kuexecute.
Aha.
Ilikuwa ni ngoma romantic, ilikuwa ni ngoma iko na mafeeling, na sisi ni watu ambao ukaribu wetu inaweza kuturuhusu kufanya sanaa kwa hiyo njia.
Aha. Aha. Okay. Mtu anaweza argue akasema kwamba why should you expose vitu vya bedroom katika macho ya jamii kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia inaweza ikashuhudia, hata watoto wadogo wanaweza wakapata kushuhudia ile video ambayo ulikuwa umeishoot.
Swali nzuri sana Tuva, na nashukuru sana kwa swali.
Aha.
Bila hiyo swali sijui ningewekaje clear. YouTube iko na kitu fulani inajiita restricted mode. Wanajua kuna vitu kama hizi zinaweza kuhappen. Unanipata? So wewe mwenyewe unaweka ile nini kwa YouTube yako, alafu inakuwa haina mambo. Unanipata? So mtoi ni kama kuna movie za watu wakubwa na unacheki YouTube siku hizi iko accessible kwa watu siku hizi ni wajanja. So usipoweka zile ma restricted mode inakuwa ni tricky kidogo.
Aha.
Sisi wenyewe video yetu ilikuwa takubaniwa na Honorable, nitahifadhi jina yake, alikuwa amedai ni aje hiyo kitu nimeorder YouTube, nimeorder Google itoe, but Google kwa email wali get back wakadai ni aje the video is not available kwa watu wako na restricted mode.
Aha. Aha.
Unanipata?
Okay, tuje kwa issue nyingine ambayo ni issue muhimu sana kuzingatia. Wewe na Rosa Ree ni watu ambao mko close sana. Wakati ulimwambia kwamba let's do this video, was she okay? Like alisema yeah, let's do it. Hakuwa hata na tashwishi kwamba ukizingatia katika background ambayo unatoka na nchi ambayo unatoka labda ina restrictions na vitu kama hivyo.
So first of all, before tufanye hata video tulikuwa tunajadiliana the three of us, mimi, director na Rosa Ree mwenyewe.
Aha.
So ni kitu yenye tumeagree na there's something that we wanted to achieve. We wanted to do something different.
Aha.
Unanipata?
Aha.
Kuna ujasiri fulani yenye hiyo kitu inaweza kuonesha.
Aha. Aha.
Us guys didn't have any pan intentions za kupotosha, za kufanya vitu za ajabu, but ku exercise tu freedom fulani ya kiartistry and everybody was good.
Aha. Aha. Aha.
Tulikuwa na nia fit.
Okay. Tukija kwenye issue ambayo ni issue moja nzito sana. Watu wengi wamejiuliza, director wa video alikuwa na uhuru wa kuona uchi wenu mkiwa wawili ama mlikuwa mmevaa nguo za kustiri uchi wenu?
So first of all, Tuva, wewe ni msanii na unajua mambo ya media. So kuna vile kuna zile part inaitwa silhouette. So for example, hii picha vile tumeface jua hivi, tukipigwa picha kutoka huku nyuma tutaonekana vizuri. But mtu anatujua anaona hao ni akina nani. Kulikuwa na hizo part. Then the other thing, part ya director kusema nini na nini, tukiwa pale hivyo kwa bathtub, za chini tumezivaa. Ni vile akiedit hawezi taka kuzionyesha sababu itatoa ile aim ya hiyo video.
Aha.
Haya, kukuja kufunika nini yenye ndio inaleta hatari zaidi ni artistry tu, ni vile sasa pale hawezi weka.
Kwa hivyo yeye alikuwa na uhuru wa kuona uchi wenu.
Hakuwa na uhuru.
Aha. Kwa hivyo mlikuwa mna edit.
Tulikuwa tunajiseti, tukishajiseti tunamwambia oya tre tokea tuko fiti, anakama na shoot.
Aha. Aha.
Akisha shoot, tukineed kuchange position nikifeel siko fresh, anaji excuse tena.
Aha. Aha.
Hata mimi mwenyewe hizo vitu siko naziona sababu unajiniaje, akiface ile side nyingine mkono zangu zinachukuliwa, alafu kuna zingine tu kwa close sana, unajua direction, director.
Aha. Aha. Juzi Rosa Ree aliweza kujitokeza na kuomba msamaha.
Yeah.
Unajua? Yeye alijitokeza akasema kwamba anahisi kwamba hakufanya kitu ambacho ni cha sawa kulingana na misingi na utaratibu wa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania.
Wa BASATA.
Binafsi wewe unajichukuliaje uamuzi wake yeye kuweza kuomba msamaha?
Yeye kuomba msamaha ni kitu poa, na kwanza ujasiri Strength, msee anaweza onyesha vile ni strong by ku apologize. Apology inakuanga na weapon moja bigi sana. Ah, hizi stories zisiendelee, wacha tumalize hivi badala unajua vile liapo.
Wewe mbona hujachukua uamuzi labda wa kujitokeza na kujielezea na kusema kwamba I also apologize? Kama yeye ali apologize, ulihisi kwamba labda alihisi amekosea. Wewe unahisi ulikosea?
Mimi nahisi watu hawakunielewa. Nahisi watu hawakunielewa. Kama ningekuwa nimefanya makosa, ninge apologize. But kwa mtu mwenye na feel amekosewa, napiga apology because aim yetu haikuwa hata kidogo kukatisia mtu, kupotosha mtu. Us guys were doing what we can do best, kitu tofauti.
Okay.
Unanipata?
Hiyo video ulikuja ukaitoa baadaye. Sasa hivi haiko kwenye YouTube. Kitu gani kilifanya wewe mwenyewe utoe? Kwa sababu ya pressure, ni kwa sababu ya Dr. Ezekiel Mutua kuipinga, ama ni kitu gani kilifanya wewe mwenyewe ukasema no, wacha niitoe?
Nilitoa video sababu ya Rosa Ree. Side ya Tanzania ilikuwa ni noma. Monday, Tuesday na Wednesday alikuwa kwa kesi tofauti. On Monday alikuwa sijui kwa kina nani, on Tuesday alikuwa kwa bodi ya filamu, on Wednesday alikuwa sasa kwa BASATA yenyewe. Unaona? Sasa the more ilikuwa inaendelea kukaa hapo, ndio the more inakaa ni kama yeye ni kichwa ngumu. You see those guys maybe hawezi kuelewa kwamba haiko kwa channel yake, iko kwa channel yangu. Na hawezi kuelewa kwamba si ngoma yake, ni ngoma yangu nimemshirikisha. Unajua? Vile amesha kuwa muhusika inakuwa ni normal already. Mimi kitu yenye ningeweza kudo the best ni kupull kwanza video, vitu zitulie, alafu nimepiga edit.
Utairudisha? Oh, mmeedit kwa hivyo. Aha.
Tumeedit yenye saa kila mtu anaweza kuona, tukairudisha. Though by the time tulikuwa tuna edit, time ilikuwa mbaya. So we just blurred the places zenye msana feel uncomfortable kuna labda na mtoi wake ama na msee big.
Aha. Ukipewa fursa nyingine utafanya video kama hiyo?
Nikipewa fursa ya kufanya video kama hiyo, mimi naona nitaifanya. Sababu huko ndo mali tunaenda Tuva. Wakina Trey Songz wanazifanya. Wakina Pretty Ugly wanazifanya. We need to take our industry to the next level. Kitu tu inafaa ifanyike ni tunafaa tuambiwe ni aje, fanyeni but fanyeni kwa hii njia. Unajua kuko na that's the reason why YouTube iko na restriction mode.
Okay. Kwa mfano mtoto wako aje awe mkubwa afikishe miaka 18. Will you be comfortable kumuonyesha hiyo video?
Unajua akiwa miaka 18 atakuwa ni adult. Sawa, na atakuwa kwa chuo mzuri sana. Namwambia daddy, wachiki kitu ndio imekuwa group of schools. Unanipata? Because the industry is different. Vitu zina change. After all, kama singeifanya mtu mwingine angeifanya. Unanipata? I did it, watu wenye imewakatia iza sana. But at least tuna take two industry to the next level. Pole pole. Najua kuna, unajua ni vile watu wana need kukuwa patient na sisi. Sisi pia tunahitaji kuwa patient now. So mimi na feel tunahitaji kupata na mahali fulani katikati.
Okay. Muziki ya Kenya hivi karibuni ambayo imekuwa ikitoka na hii trend ya style ambayo umefanya imepigwa marufuku. Do you think kwa future ya muziki wa Kenya tukienda kwa hiyo njia kutakuwa na future ya muziki wa Kenya ambayo ita Aha.
Iko na side mbili Tuva, iko na side mbili. Kuna time tulikuwa tunafight ya Play 254. Wewe mwenyewe ni gwiji msembigi, one of wale wasetajika kwa hii mambo ya kusukuma 254 music na East African. Na umemanage kufanya East Africa ikakuwa ndogo na tuna appreciate. Vile hizi mziki zimekam, advantage ya hizo mziki ni atu struggle sana kutoa mziki ya nje sasa. Unapata back to back ni hapa inachezwa. Alafu Tuva umejiuliza mbona zinachezwa? Because kuna zingine zinachezwa kwa TV lakini zinajulikana. Inamaanisha kuna watu wanazikubali, kuna watu wanaziconsume. Unajua, alafu at the end of the day customer is always right. Kama yeye ndo anataka kama hiyo na mtu anaendelea kutoa alafu inapiga ma views za hatari, alafu watu wanaenda mashow, watu wanalea mafamilia. Why not? But then again, itafika tu time automatically watu watachoka nayo. Kuna wave ya kila kitu. Kuna time dancehall ilikuwa imetusumbua hapa rhythm. Kuna time Naija huwezi tulia. Unanipata? But kuna wave ya kila kitu. Hii vile imekuja, mi advantage inaangalia, napenda kuangalia vitu from a positive angle. Naona imeweka 254 place yenye ilikuwa inafaa kuwa. Unanipata? So ile kitu tunahitaji kudo ni sasa tu control to your content. Ni kama Tuva, ni kama umetunyima right yetu, so inabidi tuende kwa street. Tukishaenda kwa street, of which si kitu poa, ukatusikiliza, tutakuja kwa street. Unanipata? Sasa tutakuwa tunasikilizana Kwa njia zingine tofauti.
Okay.
That's the way.
Okay. So what's the future of Kenyan music?
Future of Kenyan music ni heavy sana na mimi naona tunaenda mbali. We just need the support vile tunapigwa support sahii. Tukiendelea kusapotiwa hivyo, naona inaenda kuwa noma zaidi. East Africa mimi naona tuko on.
Okay. Given a chance to explore Africa, ni mwanamuziki gani ambao utataka kufanya naye kazi ili muweze kusogeza mziki na kuweza kuitangaza mziki wako wa Kenya kwenda nje ya Afrika?
So Africa as a whole tukienda nje, kuna ugaldem anaitwa Sho Madjozi wanatoka South Africa.
Yes.
Kuna David of course, kuna Fino, napenda Darasa from Tanzania. Kenya tuko na wazito manzejo, tuko na wazito sana, tuko na Sauti Sol wana represent. Uganda pale hivyo kuna mzee mzima Chameleone, lakini kuna matalent zenye hazionekani bado kabisa. Kuna wakina Spice Diana, wakina Beenie Gunter. Everybody, kuna watu wenye wanajituma zaidi na mimi I feel like ushaona ule ukifanya mziki na mtu anakuachia unajisukumia.
Yeah.
So in as much as msee anaweza kuwa na talent, kuna kuwa na ile willingness pia ya msee anaweza taka kufanya hiyo kazi from the word go na isukume and stuff. Big up sana mtu kama Apass from Uganda, watu kama hao.
Okay. Okay.
Mimi naweza taka kufanya kazi na everybody mwenye anajitolea na anajua, anaangalia future vision. Sometimes inabidi tukuwe na objective same.
Okay.
Nanipata, we don't just do collaborations.
Okay. Finally, kuna kijana ambaye anakuangalia, msichana anakuangalia, wewe ni role model. Anakuangalia kama mtu ambaye unamuinspire kuweza kusonga mbele. Sema naye.
Oh, niache manzejo. First of all niko glad sana manzejo, mimi ni role model wako. Unajua Kenya nataka ufanye, nataka kubelieve in yourself. Sawa? Kuna mse atakuamini kama ujiamini. Hapa hivi nje haupewi glory, unaing'ang'ania na unaigrab. Inamaanisha inafaa ujitokeze, inafaa uipiganie, lakini kitu ya kwanza confidence. Kitu ya kwanza before ya kwanza ni lazima believe in God, sababu hizi vitu zote zenye tunafanya sisi tuna try ku make plans, lakini Mungu ndiye anazi approve. Sawa? Stay true to yourself, feed your focus, starve your distraction. Everything inaenda kukua true, mtu wangu. Na hakuna kitu rahisi, usiwahi danganywa, hakuna kitu rahisi. Kama kungekuwa na kitu rahisi, kila mtu angekuwa ame make it. Patience, perseverance and whatever it takes, ukizipata unafika kileleni. TDat, say that. Boom.